Mimi naitwa Idrisa Jumbe Mkila, ni kaimu mwenyekiti baraza la wazee Chadema Bazecha. Na ufahamisha umma wa Tanzania juu ya kamata kamata iliyokithiri, kamata kamata inayotokana na jeshi la polisi kukamata viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jana tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 Jumapili, mwenyekiti wetu wa taifa baraza la wazee Mheshimiwa Hashim Juma Issa amekamatwa nyumbani kwake Unguja Zanzibar saa 9 alasiri, na waliokwenda kumkamata hawakwenda wamevaa nguo rasmi za polisi, wamekwenda na nguo za nyumbani tu za kawaida private. Hawakujitambulisha kwa utambulisho kwa wao ni maaskari. Wamemchukua wakaondoka naye, lakini hawakumpeleka kituo cha polisi, wakampeleka ofisi ya usalama wa taifa. Lakini ndani ya dakika 40 wakarudi naye nyumbani kwake tena walipomkamata, wakafanya upekuzi. Baada ya kumaliza upekuzi wa hapo nyumbani kwake, wakaenda kupekua katika ofisi yetu makao madogo Zanzibar, katika ofisi yake ya baraza la wazee. Ila nyumbani kwake waliondoka na laptop. Waliondoka na laptop pamoja na sare zake za chama. Ofisini hawakuchukua chochote. Hapo ilikuwa imeshafika tena jioni saa 12, 12 na nusu inaelekea magharibi, wakampeleka kituo cha polisi Madema kilichoko Unguja Michenzani. Na sisi tukawa tunafuatilia hatua moja baada ya nyingine. Kwa bahati nzuri wakili wetu akaenda pale polisi ili amuone, waongee kujua tatizo ni nini, maana mpaka hapo na sisi tulikuwa hatujui chanzo cha ukamataji wake. Wakamwambia, wakamnyima kwa kuonana na Mheshimiwa Hashim, wakamwambia aje kesho yake ambayo ni leo asubuhi. Sasa leo asubuhi anakwenda, anaambiwa ameshaondoshwa, amepelekwa Dar es Salaam. Unaona? Wameshaondoshwa, amepelekwa Dar es Salaam. Kitu ambacho ndio bado tunarudi kule kule ambako tunaomba maaskari watumie weledi katika kazi zao. Tumefika Dar es Salaam, tunaenda kituo cha polisi cha Kati, tunaambiwa hayupo. Tumezunguka kwenye vituo viwili vitatu, mtu kama huyo hayupo. Ila hisia zetu sisi zinasema atakuwepo kituo cha polisi cha Kati, Central Police Dar es Salaam. Hivi sasa viongozi wetu wa chama wanafanya taratibu za kujua yuko kituo gani, wakishirikiana na baadhi ya maadvocate wetu. Habari zisizo rasmi zinasema amefunguliwa kesi ya uchochezi ambayo imefunguliwa Dar es Salaam Central. Hizo ni habari zisizokuwa rasmi, hatujathibitisha, na ndio wanasema sababu ya kukamatwa kwake. Nachukua fursa hii kwa niaba ya baraza la wazee Chadema Tanzania, tunawataka askari polisi wamwachie mwenyekiti wetu baraza la wazee Mzee Hashim Juma Issa mara moja. Narudia, tunawataka askari jeshi la polisi wamwachie mzee wetu mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Tanzania mara moja. La pili, tunawaomba wajitokeze hadharani polisi kueleza sababu za kukamatwa kwa mheshimiwa mwenyekiti. Waseme tu sababu kama kuna makosa ameyafanya waseme, lakini swala la kuwa anakamatwa mtu yani kinyume cha taratibu, ndio tunarudi kwenye mambo yale PGO. Tunaomba askari, tunajua mnaweza kufanya kazi vizuri sana. Tunaomba mtumie weledi katika kazi zenu, na vinginevyo msisumbue raia, ili kujenga mahusiano mazuri baina ya raia na askari. Vinginevyo kila siku kutakuwa kuna tug of war. Hivi sasa bado tunaendelea, tutawajuza. Nimeamua niongee na nyinyi mpaka hapa, lakini tutawajuza kinachoendelea baada ya kuwa tumempata.